Wanasubiri muda uweze kufika waende wakatimize ndoto ambayo walikuwa wako nayo, lakini wanaamini pia Watanzania ambao wapo pale nchini Uganda, lakini Watanzania ambao tupo nyumbani Tanzania tunawaombea timu yetu ya taifa ya vijana waweze kupata matokeo ili kuweza kupata nafasi ya kufika AFCON kanda ya CECAFA kwa mwaka wa 2025. Omar Kombo, hawa ni vijana wadogo miaka 17, lakini wameanza tangu walipofika pale nchini Uganda hakuna mchezo ambao walipoteza zaidi ya kupata sare dhidi ya timu wenyeji Uganda. Baada ya hapo wamepata ushindi ikawapeleka kwenye hatua ya nusu finali ambapo leo tutawashuhudia dhidi ya timu ya taifa ya Sudani Kusini.
Unajua kwenye football ya vijana mara nyingi kitu kikubwa ni kwanza vijana wapate mashindano ya kuweza kucheza, kwa sababu mchezaji anapokuwa yuko kwenye mchakato wa kutoka kwenye mazingira ya kuwa kutoka kwenye junior kwenda kwenye kuwa senior player, kitu kikubwa kama ambavyo nimesema ni zipatikane mechi nyingi za kucheza ili zimtengeneze aweze kuwa mchezaji ambaye baadaye atapokuja kwenye level ya national team, kwa maana timu ya wakubwa, awe tayari ameshakomaa, awe tayari ameshajitambulisha kama yeye ni senior player. Kwa hiyo cha kwanza mara nyingi kwenye mashindano tunaangalia namna ambavyo wachezaji wanaweza wakacheza mechi nyingi, namna ambavyo wachezaji wanaweza wakapata ukomavu, namna ambavyo wachezaji wanaweza kujipambanua, namna ambavyo coaches wanaweza kuona kwa upana jinsi gani ambavyo wachezaji wameelewa kile ambacho wanakuwa wamefundishwa. And then baadaye sasa ndo tunaweza tukaanza kutake consideration kwenye hatua sasa kwamba hii ni nusu finali, ni finali au timu imeweza kushinda kikombe. Na falsafa ni ile ile, hakuna taifa lolote duniani ambalo limefanikiwa alijapitia kwenye mchakato wa mpira wa vijana. Kwa hiyo timu yetu ya vijana ni future, kwa sababu ukitazama sisi humu tuna mashindano, tutashiriki mashindano makubwa ya AFCON 2027. Kwa hiyo kuna vijana ambao wanacheza kwenye hizi timu za tofauti tofauti kuanzia under 23, under 27 ambao baadaye tunaweza tukapick wale ambao wamefanya vizuri na wana vipaji vikubwa kwa ajili ya kuweza kutusaidia kwenye AFCON ya mwaka 2027 ambayo tutaiandaa kupitia ile pamoja bid ya hizi nchi tatu za Afrika Mashariki. Lakini hawa pia ni vijana ambao wanavyofanya huku vizuri wana nafasi pia ya kujitengenezea wao jukwaa la kuona namna gani ambavyo wanaweza wakajiuza zaidi kwenye vilabu vikubwa vinavyopatikana hapa Tanzania, lakini pia nje ya nchi. Na kikubwa hizi timu za vijana, mimi ambacho huwa mara nyingi nasisitiza, inatakiwa tuendelee kuona progress yake. Yaani mchezaji ambaye humu tumemuona Serengeti leo anacheza michuano ya CECAFA, tunataka tumuone baadaye anacheza national team, anacheza kwenye level ya vilabu. Isiishie tu hawa vijana mwisho wa siku baada ya mashindano, baada ya mambo mengi hapa katikati kupita, isiishie tu akapotea kusiko kujulikana, kwa sababu tumeshaona project nyingi za vijana ambazo ziliwahi kupotea kirahisi tu na hatukujua hao wachezaji mpaka leo wako wapi.
Wako wapi? Yeah. Kila laheri kwa Serengeti Boys kwenye mchezo wa kufuzu AFCON kanda ya CECAFA dhidi ya timu ya taifa ya Sudani wenye umri wa miaka 17, vile vile mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 kamili jioni nchini Uganda.